Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, siku ya jana tumeweza kushuhudia michezo minne ikiunguruma katika nchi nne tofauti, ikiwa michezo hiyo ni hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo mchezo wa kwanza ambao tuliweza kuutazama majira ya saa 1 usiku ni mchezo ambao ulikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Orlandopirates, na Simba Sports Club wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambao ulipachikwa kwa mkwaju wa penati kupitia kwa Shomari Salum Kapombe. Lakini michezo mitatu ambayo ilifuatiwa iliweza kuchezwa saa 5 usiku, ambapo klabu ya soka ya Al Masry kutokea katika nchi ya Misri walikuwa wakimenyana na RS Berkane ambao walikuwa kundi moja na klabu ya soka ya Simba, na klabu ya soka ya Al Masry imefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane. Lakini michezo mingine ni Al Ittihad kutokea katika nchi ya Libya wakimenyana na Al Ahli Tripoli. Mchezo huo umeweza kumalizika kwa sare ya 0-0, huku Pyramids ya Misri waliweza kuwa katika uwanja wao nyumbani wakimenyana na klabu ya soka ya TP Mazembe kutokea katika nchi ya Kongo, na mchezo huo umeweza kumalizika kwa sare ya 0-0. Kwa hiyo katika michezo minne ambayo imechezeka, klabu ya soka ya Simba pamoja na Al Masry ndizo klabu pekee ambazo zimefanikiwa kuibuka na ushindi zikiwa nyumbani kwao. Sasa kinachosubiriwa ni michezo ya marejeano. Sasa kwa upande mwingine, kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kutangaza kikosi bora cha wiki hatua ya robo fainali mzunguko wa kwanza, ambapo klabu ya soka ya Simba ndiyo klabu ambayo imeongoza kwa kutoa wachezaji wengi katika kikosi hicho. Klabu ya soka ya Simba imeingiza wachezaji watano katika orodha ya kikosi cha wachezaji 11, na ukiangalia mchezaji ambaye ameongoza kwa ranking kubwa ni mchezaji anayetokea katika klabu ya soka ya Al Ahli Tripoli ambaye anafahamika kwa jina la Aiabeli. Tukienda kuanzia basi wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao wameweza kuingia katika kikosi bora cha CAF, basi ni golikipa Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula ameingia kwa average ya 7.6 kati ya 10. Kwa hiyo Manula ameweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu na kuchaguliwa kama golikipa bora hatua ya robo fainali ya mzunguko wa kwanza. Lakini Pascal Sejiwawa, legendari huyu wa klabu ya soka Simba, naye pia ameweza kuingia kama beki wa katikati akiwa na wastani wa 7.7, na mfumo ambao CAF ameweza kuja nao ni 3-4-2-1, moja kati ya mfumo ambao ameweza kuuchagua. Hii ni kutoka performance ya wachezaji ambao wameweza kuionyesha. Lakini kwa upande wa Shomari Salum Kapombe ameweza kuingia kama fullback namba 2 katika kikosi bora cha CAF, ambapo Shomari Salum Kapombe ameweza kuingia kwa wastani wa 7.4. Ukiachana na Shomari Salum Kapombe wa Shomi Zoi, basi mchezaji mwingine wa klabu ya soka ya Simba ambapo huyu ni mchezaji wa 4 ambaye ameweza kuingia katika kikosi bora cha CAF ni Larry Kamucha Bwalya. Bwalya alipata dakika tu chache za kipindi cha pili, lakini ameweza kudhihirisha ni kiungo bora akiingia kama namba 8. Tuweza kushuhudia alikuwa akichukua mipira na kuipush kwenda mbele. Larry Bwalya ameweza kuingia kwa wastani wa 7.2 katika kikosi bora cha CAF Confederation hatua ya robo finali mzunguko wa kwanza. Lakini mchezaji mwingine ambaye ameweza kuingia katika kikosi bora ni Bernard Morrison. Huyu ni mchezaji wa 5 wa klabu ya soka ya Simba, ambapo Bernard Morrison ameweza kuingia kwa wastani wa 7.2 kati ya 10. Ukiangalia mchezaji ambaye alikuwa na mchango mkubwa sana wakati Simba wakiibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Orlandopirates. Lakini kwa upande wa klabu nyingine ambayo imeingiza wachezaji wengi ni Pyramids ya Misri, ambapo Pyramids nao kwa upande wao wameweza kuingiza wachezaji watatu. Hapa tunaenda kumwongelea Hamdi Gabri pamoja na El Said. Lakini klabu ya soka ya Al Ahli Tripoli wamemuingiza mchezaji anaofahamika kwa jina la IIAD. Kwa upande mwingine mchezaji wa TP Mazembe ameweza kuingia katika kikosi bora cha CAF ni Mwampe, ambapo huyu ameweza kuingia kama center back. Lakini striker wa klabu ya soka ya Al Masry Mari ambaye alifanikiwa kufunga mabao mawili, naye pia ameweza kuingia katika kikosi bora cha CAF hatua ya robo finali. Habari njema ni kwamba klabu ya soka Simba imeingiza wachezaji watano katika kikosi bora cha CAF hatua ya robo finali mzunguko wa kwanza. This is Simba my brother. Nenda neno la comment ka comment kwa upande wako, unakubali Simba kwa asilimia ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.